Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Yes, ni wakati mwingine tena niite Esco na leo bwana, kupitia SnS tuko na ugeni mzito kutoka nchini Kenya. Tuko na ERIC OMOND amekuja Bongo akasema apite hapa mjengoni SnS kupiga naye story mbili tatu. Ni mara ya kwanza amekuja studio hapa na kuna mengi pia kuzungumza naye, nini ambacho kimemfanya pengine aje Bongo na vitu vingi kuhusu yeye. Bro, karibu sana.
Yes bro. Nashukuru mwanangu.
Mambo anasemaje?
Nimetulia, nishawasili nyumbani.
Eti tunafurahi sana umekuja SnS.
Nipo home. Yes, nafuatilia sana kutoka kule Kenya.
Umeniambia kwamba wewe ni shabiki mkubwa sana.
Shabiki mkubwa sana.
Dai, sasa hii ni habari.
So mara ya kwanza nimefika, nimefurahia.
Hii ni habari njema sana kwetu sisi, na of course pia sisi tumekuwa tukifuatilia kazi zako, lakini pia tunaweka sana stori zako, tunafanya sana stori zako.
Asante. Asante. Yes. Asante, nimeziona.
Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye tunakufuatilia pia.
Asante.
Sawa. Mwaka jana umekuwa na vitu vingi sana.
Yes bro.
Yeah, na huu ni mwaka mpya, tuko mwanzoni kabisa mwa mwaka. Ningependa kujua so far kwa upande wako mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa aina gani? Unaweza kuzungumziaje mwaka jana?
Ulikuwa mwaka sitaisahau maishani mwangu, manake tulifanya vitu mingi, but sana sana tulifanya vitu za kusaidia jamii. So kwangu ilikuwa ni mwaka tofauti kwa sababu hapo nyuma sikuwa nafanya, nilikuwa nafanya ucheshi tu. But mwaka jana tulipata kusaidia watu takriban kama 84, 84 individuals and families.
Okay.
So ilikuwa ni mwaka wa kipekee na tunatarajia kwamba huu mwaka itakuwa kubwa kushinda
Kubwa kuliko unasema.
kuliko ile ya jana.
Okay. Ulikuwa ni mwaka mgumu sana au ulikuwa ni mwaka rahisi?
Ilikuwa mwaka mgumu sana manake mambo mengi yalifanyika. Ndio mwaka nimepata kushikwa na afisa wa polisi, ama jeshi la polisi mara 16 ndani ya mwaka.
Mara 16. Msee.
Nimelala ndani kule kwenye seli mara mingi sana mwaka 2024. So ni mwaka kipekee, ilikuwa ngumu sana kwa Wakenya, ilikuwa ngumu sana kwangu, but we hope for a better year.
Okay. Yeah, kama unavyosema ni mwaka ambao ulikuwa na matukio mengi sana, lakini pia tunaona ulikuwa ukigusa sana jamii na vitu kama hivyo. Kwa mwaka jana ni matukio gani ambayo huwezi kuyasahau? Tukiacha hilo ambalo uliwekwa ndani, naamini kuna matukio mengi ambayo pengine yalitokea.
Ndani.
Ni yapi ambayo ni kumbukumbu muhimu?
Siwezi kusema tulijenga daraja ambayo ilisaidia jamii, ama ukipenda village. Ile village ilikuwa na connect 26 schools, 7 churches, ina connect masokoni. So tulipata kuijenga, alafu pia tukapata kumpa msichana mdogo figo, yeah. Na sasa yuko sawa, yuko amerudi shuleni. So hivyo vitu mbili ndio zili stand out sana mwaka uliopita.
Okay. Okay. Tuzungumze kwa ufupi kidogo kuhusu Kemunto Bridge.
Yes.
Ile ilikuwaje so far?
Hiyo ndio bridge nasema inaitwa Baby Kemunto Bridge. Ilikuwa ni mahala sasa tuseme ni kama ina connect 3 villages. Sasa unapata kwamba kulikuwa na kuna river kubwa sana. So ile river ni dangerous sana. Maana yake ni kubwa alafu inaenda kwa kasi sana. So unapata mtu akiwa kwa hii village, mtu akiwa hapa anataka kwenda hapa. Anaona mahali, anaona pale penye ile gari iko. Sasa lazima banduke aende kilomita kama 20.
Okay.
Aende hivyo kilomita nyingine tena 20 na arudi aende kwa ile gari. Maana yake ya river. So kuna cases mingi, lakini hiyo tulichukua juu ya hiyo. Juu watu wanafunzi wanazunguka.
Ndio.
Hamna. Juu river yenyewe imeenda hivyo. So mpaka waende waone penye kuna river kule. So huyu mtoto Kemunto Kuna siku wanakijiji waliweka mbao, hii mbao ya stima hii inaitwa hii pole ya stima, waliangusha kwa river hivi.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
So ule mtoto akaonekana kana kwamba anaevuka, lakini na magoti.
Okay.
Ukiangalia ile video hata utashindwa hata utashindwa kuimaliza.
Yeah. Inaogopesha. Mm. Ni hatari sana.
So nilipoposti nikauliza hapa ni wapi, watu wakakomenti, tukaenda tukaanza kazi, tukaijenga kwa sababu mtoto ndiye alitrend pale. So tukaita Baby Kemunto.
Okay. Hebu niambie ilikuwaje rahisi pengine kuifanikisha na ugumu pia ulikuwepo wapi? Najua ni changamoto.
Ilikuwa na ugumu sana manake kwanza tulipotaka kuanza kujenga tukaambiwa pale tulipotaka kujenga ni pa mtu, ni uwanja wa mtu.
Mm. Mm. Mm.
Tukamtafuta chifu akatupatia mahali pengine.
Mm.
Tukaanza kujenga tukafika nusu. Wale Kenya Association of Engineers wakaja wakasema hiyo bridge tunajenga hawezi endelea manake haija-approviwa.
Mm.
Ila tukamwambia basi njooni mtusaidie. Wakatena wakatusaidia, tukajenga na tukamaliza. So ilikuwa na ugumu sana haswa kihela, na pia ilichukua muda wa miezi 2 na a lot of challenges, but tulimaliza.
Mm. Okay, miezi miwili, okay. Hongera sana.
Asante.
Mi napenda unapambania sana.
Asante.
Wanasema sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi.
Yeah.
Sisi kwa sisi.
Yeah, una push sana.
Asante.
So umekuja Tanzania. Una show, umekuja kulabata.
Sasa nimekuwa Mtanzania official. Manake nimefanywa balozi wa Kitanzania wa Skyward.
Okay.
Ndio nimekuja kuketi huku wiki moja.
Okay.
Au ndio amenileta, manake nimekuja kusaini mkataba. So kwangu nafurahia kwa sababu mimi najiona Mtanzania.
Mm. Mm.
Ingekuwa ni Skyward Kenya, which hiyo ni kawaida. Basi kwangu ni kitu kubwa sana kuja pia kufanya kazi Tanzania, ushaelewa.
Okay.
So mara nyingi nimekuja show, nimekuja kujivinjari, but that's why I'm here this Saturday. Na nitaketi hadi wiki ijayo.
Okay. Wiki ni kubwa sana.
Yes.
Enjoy maisha.
Asante.
Kama tulivyosema, ERIC OMOND unapambana sana, unawapigania pia raia wenzako pale nchini Kenya.
Yes. Yes.
Kuna ambao wanasema yawezekana Eric akaingia katika siasa. Hebu tuambie siasa na Omondi, mpango upo pengine kuwa katika siasa?
Kwa itabidi manake tuna mipango ya kubandua ile generation ya wazee.
Mm. Mm.
Manake wamefanya yao na tuna feel ni kama kwamba si Eric tu.
Mm. Mm.
Hata nataka kuwaomba vijana wadogo waanze kufikiria kuingia uongozini.
Mm.
Na tunaenda hapa mbele kuwahamasisha washikane, wachukue zile viti vya uongozi.
Okay.
So ni kitu nataka kitambo nilikuwa naogopa sana mambo ya siasa.
Mm.
Ila nikaambiwa na mjomba wangu kwamba Kenya is a political country na future ya Kenya itaafektiwa na politics.
Mm.
So lazima akaniambia usije ukakalia pembeni.
Mm.
The only way you can change this country is to take charge. So tuna mipango, mikakati, sio ya ERIC OMOND tu, but ila ya kuleta generation mpya ya viongozi Kenya.
Okay. Mi nafahamu siasa ina majukumu mengi sana. Kama ni mwanasanaa, ukiwa ni mwimbaji au hata mwigizaji, ukianza kufanya siasa kuna namna unapunguza nguvu kwenye sanaa yako.
Yes. Yes.
Kwa upande wa Eric, itakuwaje sasa ukiwa mwanasiasa rasmi?
Yes.
Kwa upande wa sanaa uogopi unaweza kupunguza spidi?
Ila mimi hata ERIC OMOND simuelewi. Maanake hata ukienda kwa comment zangu saizi nimeona watu kila saa wanauliza, ulifika Dar saa ngapi?
Mm.
Si jana ulikuwa show ya Tumbili.
Mm.
Aya, si umefanya advert sahii, umefanya.
Mm.
Mimi nazifanya zote.
Mm.
Mimi I think Mungu amenipa hiyo nguvu. Leo nitakuwa na wewe hapa, kesho niko Uganda nafanya show.
Mm. Mm.
Alafu kesho kutwa nipo maandamano.
Mm.
Kesho kutwa nimeshikwa, kesho kutwa niko sisi kwa sisi.
Mm.
But ni ukweli, ukiingia siasa saa zingine ama hii kazi nafanya inaweza pia affect.
Mm.
But mtu kama mimi sina issue.
Mm.
Lakini ule mtu anachipuka, anachipukiza, anaanza.
Mm.
Nimefanya comedy 18 years bro.
Yeah, sure.
As in, sitaki kusema imetosha, ila niko comfortable kusema nifanye comedy na hata mtu akija akiniambia, hey, siku hizi ufanye comedy, namwambia ushaelewa.
Mm. Mm. Mm.
What else? Tusije tukaboa. Siku tu ni kitu moja tu, ugali nyama, ugali nyama, unaweka kuku pia.
Mm.
ERIC OMOND ni mcheshi na pia Ni mwanaharakati. Na pia unajua what else do you do?
Okay.
Ushaelewa. So kwangu naona nimechekesha sana.
Okay.
Nasemi sitachekesha, lakini hata nisipochekesha sasa nimechekesha enough.
Okay. Sana.
Nimesafiri 37 countries.
Sawa sawa, hongera sana.
Yes, yes, yes.
Eric Omondi ni mwanaharakati. Kufanya harakati sio kila mtu anaweza. Umekuwa ukijitoa sana, tunaona, na ni mbishi kweli kweli.
Yes.
Lakini ulianza katika sanaa, imekuwaje rahisi ukawa uko front, auogopi? Ukiona kuna kitu kipo sawa utaingia barabarani, utakwenda kuna nio.
Maana mimi niko na followers 11 million, watu wananitizama, wana watch Instagram yangu. 4.7 million si watu kitu chache. So nilidiscover nikipost pale iko na more power kuliko mtu ajulikani. So natumia ile platform yangu na brand yangu kupigania Wakenya. Na unaona inakuwa very impactful, manake ina nguvu mingi sana. Manake nikipost kitu ule umati wa watu wanaiona. Ni rahisi sana ilete change. Hata sisi kwa sisi watu wanasaidika maana juu ya numbers. Nikianza sisi kwa sisi nilisema kila mmoja akituma shilingi moja moja, hiyo ni elfu milioni 4.
Ndio.
Na ikawa hivyo. So nikagundua kwamba kuna nguvu pale. Nikagundua kuna nguvu pale. So naitumia.
Okay.
Yes.
Siasa ni ushawishi.
Yes.
Na lazima ukiwa umeonyesha nia ya kuwa mwanasiasa, unaangalia pia watu wako wanapokeaje. Hivyo nakubali mimi nikiwa mwanasiasa. Tangu unapofikiria kufanya siasa, watu wako kwa kuwatazama, iwe ni mtandaoni au wapi, unaamini watakupokea kwa mikono miwili na kukupa nguvu ya kuwa mwanasiasa?
Ila mimi sijasema popote Kenya, pengine hapa Tanzania. Mimi sijasema nataka kuwa mwanasiasa ama nataka kugombea kiti.
Lakini watu wamekuwa wanakuuliza sana hiyo.
Ila wao ndio wanaisema. Ambapo nadhani kitu nzuri. Kuna tofauti ya mimi kuambia watu nataka kuwa mwanasiasa, nataka nigombee kiti, na watu kuniambia ila Eric wewe unafaa kugombea kiti. So wamefurahia.
Okay.
Wanaipokea vyema.
Sawa. Hujatamka wewe mwenyewe kuitamani siasa, ila watu wanakuuliza vipi kuhusu siasa.
Yes. Yes.
Nafsi yako inasemaje sasa kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi mimi kwa sasa hivi Kenya najua tunahitaji viongozi wapya. Na siwezi kuwa nasema tu nyinyi endeni mkuwe viongozi. Lazima tukue kipaumbele. Na kwa sasa tuna muda kidogo wa kujifikiria, kujipanga. So bado tuna muda, ila ina possibility kubwa sana.
Okay. Umesema Eric Omondi haumuelewi. Leo tuko naye hapa, kesho atakuwa Uganda, utamkuta sijui yuko wapi, na imekuwa ni hivyo.
Yes.
Nakumbuka mwaka 2019 Julai 7, ilikuwa ni mwezi wa 7, as a surprise ulitokea kwenye birthday ya Tanasha Mlimani City pale.
Yes. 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 Yes.
Tulikuwa hatujui kama Eric unakuja.
Yes.
Ulifika pale watu wakaenjoy sana.
Yes.
Kidogo niambie, unakumbuka nini hasa kwenye lile tukio kubwa kabisa ambalo ulikuja support pale?
Nakumbuka pale pia walitufanyia baby reveal, sivyo? Wakatuambia uhalisi wa mtoto ni upi. Pale pia kulikuwa na hapo pia nikamwambia Diamond alete ng'ombe.
Ulimkabidhi kama shemeji, ulimkabidhi kwamba nakupa dada yangu huyo.
Nimkabidhi. Nimkabidhi. Sisi tunasema leta ng'ombe, mkabidhi. Mkabidhi. Nakumbuka ilikuwa wapi? Mlimani?
Mlimani City.
Yes.
Da, ile ilikuwa noma sana ile.
Ilikuwa noma sana. Ilikuwa noma sana.
Na tunaona umekuwa ni mtu ambaye hivyo ukusupport sana. Sasa baada ya kupost ile video ya kuja kumsupport Tanasha, ulisema kwamba itabidi ulipize na wewe, either upewe Uwoya au Sanchoka, kwa sababu Diamond amemchukua Tanasha, inabidi wewe either Sanchoka au Uwoya.
Yes. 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 Yes.
Ila kufanikiwa mzee, nini kilikufelisha?
Yes. Sikufanikiwa. Unajua nilisahau kumbe hatuko zile enzi za kupewa mke. Maanake Diamond pia akaniambia Uwoya ndio huyu. Wewe tupa maneno zako. Juu mimi pia alitupia Tanasha. So mimi nilikuwa na Na nilikuwa nadhania nitapigiwa simu nasema vipi Eric? Njoo Irene yupo hapa. Njoo tukupe, nipewe hivi. Kumbe nikaambiwa wewe ndio huyo Uwoya. Ulikuwa una namba yake. Saa niligonga ukuta mwanangu.
Inabidi ujiongeze. Kwa hiyo kujaribu kabisa. Hata kujaribu kumuimbisha Uwoya.
Maana nilikuwa nadhani nitapewa, nitakabidhiwa.
Utakabidhiwa.
Nilikuwa kwa kweli nilikuwa najua nitaambiwa, Eric, asante kwa dada Tanasha, ila Uwoya njoo. Enda na Eric. Kumbe sio hivyo.
Kwa Sanchoka naye vipi? Ulifeli pia?
Sanchoka pia nikafeli. Nimefeli hapa kimapenzi, nilifeli hapa Tanzania.
Sasa kwa nini uliamua kumchagua Uwoya na Sanchoka?
Maanake walikuwa pale na fimbo mbali hauwi nyoka. Walikuwa pale. Nikaona kwamba si hawa kwa umati huu wa Tanzania wanikabidhi, wanipe. Ila ilikuwa fun sana.
Kwa sababu ulisema upewe Uwoya na Sanchoka,
Sasa napewa wawili ama
kati ya hao mmojawapo au kufanikiwa, ukaendeleza harakati zako, ukaposti video uko na Hamisa.
unajua mimi ndio Yes.
Yeah, ilikuwa ni tarehe 27 hivi Juni 2019.
Yes, yes, yes. Yes.
Ukasema nipo kwa nyumba na Hamisa. Hamisa amevaa jezi ya Taifa Stars, umevaa jezi ya Harambee Stars.
Harambee Stars.
Uliplani kulipa kisasi kupitia Hamisa au ni vipi tena?
Ilifika mahali sasa nikaona hapa ni vita sasa. Nilikuwa naona ni Tanzania 1, Tanzania 1, Kenya nil. No, ilikuwa Tanzania 2. Alikiba kashanyakua kule Mombasa.
Amina.
Amina. So ilikuwa 2-0. So ilikuwa inaniuma sana. So nikasema lazima tulipishe kisasi.
Sasa ukafeli tena.
Nikafeli wa Kenya.
Unafeli wapi?
Unafeli wapi?
Unafeli wapi?
Dudula haula.
Keki ni kubwa sana.
Yeah.
Tanzania kuna warembo wengi sana. Na uliweka nia ya kupata bibi wa Kitanzania?
Wengi sana. Nakwambia kuanzia 2018, 2019, 2020 nilitumia nguvu mingi. Ila kwa sasa ile wakati nilijaribu sana. Manake hata nilikuwa nimesahau hiyo Hamisa. But unajua nikamwambia Diamond itabidi sasa ufanye kitu ama tumchukue tumnyakue dada yetu.
Okay. Eric bwana. Mimi nimekufuatilia kwa muda mrefu sana kazi zako. Umekuwa pia kuna nyakati ukiiga maisha ya Diamond kwenye kuchekesha.
Yes.
Umeona eh? Labda kama Mondi atafanya kitu fulani, Eric utamuona na yeye anavaa uhusika kama ule na kuchekesha. Nakumbuka kuna siku Diamond alikuwa na, nafikiri ni show ya Yanga. Alikuwa na kazi perform kwenye tukio la Yanga, ile timu ya mpira. So alifika mitaa ya Kariakoo, alafu akashuka kwenye gari. Amevaa bukta ya blue, huku juu hajavaa t-shirt na miwani moja hivi. Jua kali sana, ametoka kama kawa haelewi hivi. Nikaona Eric pia ukaipiga ile.
Nikaipiga ile.
Ukaipiga na ukanyoosha sana.
Yes.
Nataka nijue ni kwa namna gani Diamond ameongeza kitu kwenye sanaa yako.
Unajua mimi kuingia Tanzania imekuwa ni Diamond. Katika ile show ya Zari White Party mara yangu ya kwanza. Na pia Diamond aliponiingiza Tanzania, mi pia nikatumia sana sana ngoma zake kufanya ucheshi na utani. So kusema ukweli, kuingia kwangu Tanzania ilikuwa ni Diamond kabisa. Manake tulikuwa tukaja tukawa marafiki. Manake ilifika mahali hata alikuwa anapigia ule former producer alikuwa anaitwa nani? Tudi Thomas.
Tudie.
Ilikuwa sana Diamond ananiambia, mwambie Tudi akutumie. Manake nikianza nilikuwa natengeneza track. But ikafika muda sasa tulikuwa tumeshikana sana. Akitoa ngoma, Tudi ananitumia track. Mimi naenda nafanya utani. So naweza sema kwamba kuingia kwangu Tanzania ilikuwa ni kumpitia Diamond.
Okay. Na tunaona pia ulifanya pia moja hivi wakati baada ya kuachia, nafikiri ilikuwa ni Jeje.
JJ.
Alivaa kodi fulani vishati hivi nini, ukapiga pia picha ukapita mule mule.
Jeje, jeje. Noma.
Umeona? Kwa hiyo nyinyi ni familia ya muda mrefu sana.
Familia muda mrefu sana. Familia muda mrefu sana. Miaka mingi sana, karibu 10.
Kuna ambao labda walihisi yawezekana baada ya kutokea mambo fulani juzi kati italeta labda mpasuko kati ya Eric na Diamond, labda kukapita labda kutokuelewana. Ilitokea hiyo baada ya ile issue ya juzi kati, mambo ya WILLY PAUL nini. Kuna baadhi ya watu walikuwa na wasiwasi kuona ule uhusiano ambao ulikuwepo kati ya Eric na Chibu utavunjika.
Haiwezi vunjika. Haiwezi vunjika hata kidogo. Manake unajua familia ni ndugu na dada ndio wanaogombana. Na ndugu na dada ndio wanaorudiana, wanaokosana, wanaopendana. Ni nyumba tu moja. Sio possible kwamba watu waishi kwa nyumba moja kama familia na wakose kukosana ama kuelewana. Sasa mimi na Diamond tumetoka mbali, lakini mahali tunaenda ndio mbali zaidi. So zile vitu ni changamoto za maisha, na ila pia najua tumeongea na Diamond.
Okay. Okay.
Tumeongea na Diamond. Pia tunachambuana kidogo. Hiyo ndio ndugu sasa.
Showbiz.
Showbiz umeipata. Pia muhimu pia.
Okay.
Showbiz kidogo pia hapa kule hapa kule.
2023 Januari 15 ulifanya interview kupitia Plug TV.
Huyu jamaa ako na information ya.
Ukasema hakuna msanii wa WCB anaweza kuimba kuliko msanii wa Kenya. Ukazungumzia in terms of vocal. Kuna msanii wa WCB hata mmoja anaweza kuimba kumzidi msanii wa Kenya. Ukaelezea kidogo pale. Nataka utuambie kidogo leo kupitia SnS. Ulitaka hasa kuonyesha nini?
Kwa ile clip nilikuwa naongelelea showbiz. Nilikuwa na hasira mingi sana na Wakenya. Manake nilikuwa najaribu kusema watu wengi duniani wanaweza imba, lakini watu chache sana wana brand na wanavuma. So point yangu ilikuwa ukiangalia WCB utapata watu wengi Kenya wana sauti nyororo kushinda WCB wote, ila hawana umaarufu. Maana juu ya showbiz wanaboa, ila tu uko na sauti tu nyororo but hauna entertainment value, hauna showbiz. So point yangu ilikuwa nilikuwa natumia WCB kama example. Look at Diamond. Yeah? Yani nilikuwa naongelea yani ndugu yangu, nilikuwa namwambia hiyo wakati nilikuwa kama tunasaidiana. Una sauti hata kushinda Diamond. Ila Diamond ana umaarufu kubwa kwa sababu amelewa showbiz. Shalewa, ameweka meno chini.
Unyamwezi.
Hata ukiwa interview kwa hiyo. Ushaelewa? Diamond kidogo. Ila Wakenya interview zao hivi. Mimi mwanamuziki. Wewe sio mtangazaji wa habari bana. Watangazaji habari ndio wanaketi hivi. Nani ipiga? Na kuja kuja.
Yeah.
Ushaelewa? So nilikuwa natumia kwenye hiyo clip kusema kwamba WCB hawana vocals kushinda wa Kenya, but wa Kenya hawana showbiz.
Okay.
Na hapo ndio hela iko.
Okay. Okay.
Hapo ndio brand iko.
Okay.
So nakumbuka hiyo clip vizuri. Yeah.
Tukiacha issue ya showbiz, unafikiri wasanii wa Kenya wana lipi la kujifunza kupitia wasanii wa Tanzania ili kusogeza mziki wao zaidi? Naamini aliyefanikiwa pia kuna kitu anajifunza kwake. Unadhani kuna yapi ambayo wanaweza kujifunza?
Mimi nimekuwa nikisema saizi mwaka wa tatu, hakuna lolote, hakuna kingine, hakuna neno, hakuna lolote, ni showbiz, then showbiz, then showbiz, then showbiz.
Okay.
Hakuna, kwa sababu hata hapa tuko wapi? Hapa hii ni mtaa gani?
Ah, hii Mbezi Beach.
Mbezi Beach.
Mm.
Ukitembea kwenye hizi mitaa, watu wengi wana sauti hawajulikani.
Mm.
We must have entertainment value. Na ndio kitu na lack Kenya.
Mm.
Watu wanaboa. Very boring, very predictable. So hiyo ilikuwa vita yangu na ndugu zangu. Kuambia kwamba tuige
Okay. Mm.
yale mazuri kutoka kwa Watanzania hata wa Nigeria.
Mm.
Mara oh, Diamond ndio huyo Kabanduka kako Sauzi, ameenda kumuona Tifa kidogo, Zuchu amekasirika, sijui bwana Azari amemwacha Zari, sijui kama ni ukweli ama si ukweli.
Mm. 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 Yeah.
Me, I don't care, it has entertainment value. Talkability equals dollars.
Yeah. Mm.
Sijui kwa nini wamekataa kuelewa hiyo, maanake utaisha kisanii.
Mm.
Nikaa kula ugali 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 bila mboga. So you need to, entertainment is ni kama ocean, bro. It's very deep and wide. You must not be predictable, you must not be boring. Hizo vitu mbili tu. Tupe. Unajua ngoma ndio Diamond ama Sauti Sol waende watoe ngoma ni process ndefu sana.
Mm.
Wanatoa ngoma moja hata miezi 6.
Yeah.
Ehe, ukitoa extra pressure alafu imehit.
Mm.
Umetoa moja, the next one unatoa mwezi wa 6. Sasa tuko Januari.
Mm.
What are you doing?
Hapa katikati unafanya nini?
Katika unafanya nini? Umenunua Rolls Royce.
Mm.
Ameenda na private jet.
Mm.
Manake inakupa value kwa corporates, inakupa value kwa mashabiki.
Mm.
Juu mimi nikikuona unakuja na Range Rover na private jet, next time nikupigia simu uniambie unataka hii hela, nitakupa.
Mm. Mm.
Ushaelewa? So hapo ndo nilikuwa naambia ndugu zangu tuangalie na tuige showbiz.
Sawa sawa. Ulisema kwamba miaka ya 98, 99 na 2000 mziki wa Kenya ulikuwa juu sana, yaani juu kupita hata nchi nyingi.
Yes. Tulishinda Mama Awards
Mm. Yeah.
hadi 204 zile za kimataifa.
Yes.
Yeah.
Kufanikisha yeah.
Nameless alishinda, Wahu akashinda, Dadewe akashinda, nini kahostiwa kule KICC mara mbili.
Yeah. Mm.
Ya kwanza ilihostiwa, ya pili ilikuwa iende Nigeria, ikarejea tena.
Mm. Mm.
Na Nameless akashinda tena.
Hebu tuambie, kwa hiyo miaka ya nyuma, 98, 99, 2000 mziki wa Kenya ulikuwa juu sana, lakini tukaona ukaja ukashuka ukashuka ukashuka.
Sana.
Nini kilipelekea? Yani kwa sababu tuko juu alafu ghafla tumepotea.
Tulipoteza identity. Na hata Watanzania wachunge sana.
Mm.
Nilimwambia Zuchu na nikaona kama hapo kwa comments last year.
Mm.
Kile kilichotufanyikia isifanyikie.
Mm.
Juu mpo juu. Kumbuka tulikuwa juu.
Mm. Yeah.
Tulipoteza identity.
Yeah.
Tulikuwa na style of music ilikuwa inaitwa kapuka.
Mm.
Kapuka. Si ndio tulianzisha kapuka this, kapuka that.
Yeah.
Ile ya natafuta msichana ilikuwa tu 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 tu, you get?
Mm. Mm.
Ila polepole tukaanza kupoteza identity. Wakaja vijana walikuwa rafiki zangu, walikuwa wanaitwa nani, hata tuliwa manage kidogo. Walikuwa wanaitwa wale walipa Party Don't Stop, Camp Mula.
Mm.
Polepole tukawa sasa tunaipiga ki Jay-Z.
Mm.
Ushaelewa? Tunaipiga ki America sasa.
Mm.
Yo yo, what's up now? I'm talking about man nigga. Yo. So tukaanza kupoteza nini? Tukaanza kupoteza identity.
Identity yenu.
Tanzania, ukienda Congo wako na Lingala, Fally Ipupa ama rumba.
Mm. Mm. Mm.
Fally Ipupa ni kiuno tu.
Mm.
Ushaelewa? Ukija Tanzania kuna bongo.
Yeah, Bongo Flava.
Ehe. Kenya kidogo tukakuja na gengeton. Sawa, ile kulikuwa nimependeza manake ni haipo mahali popote.
Mm. Mm. Yeah, ile ngoma yenu kabisa ile.
Arbantone sijaelewa juu ni wanachukua ngoma za Shakira, ngoma ya Brick and Lace, alafu wanaimba juu.
Sema kali sana ile. Gengeton.
Gengeton ilikuwa kali.
Mm.
Hata nyinyi wa Tanzania mshaanza na mmepoteza kama asilimia 40. Juu Rayvanny kaamka hapa tu. Ha? Zuchu kaamka hapa tu. Ushaelewa? Huyo ni Sauzi bro.
Anasema biashara iko hapo.
Ah, oh, business.
Business. Mm.
Wacha nikwambie, Camp Mula wakianza kuimba hip hop ya America, business ilikuwa hapo.
Mm, okay.
Hawapo leo. Kulikuwa na hela, walifanya Safaricom tour.
Yeah.
Wakapata, wakawa billboards. Ikakuwa the in thing. But in the long run walipoteza. Sasa nilisikia Mbosso ameingia kwa amapiano nikasema hata Mbosso mwanangu, mwanashairi.
Sema Mbosso anachanganya, anapiga piano alafu ana
Anachanganya. Mimi napenda amapiano, ila hope zangu for East Africa nimeziweka zote bongo kwa sasa.
Mm.
That's where my hope is, that's where my unajua mimi nategemea Watanzania kushikilia hapo for now, tukijipanga Kenya. Sasa nikiamka nisikie tu hey, mabega tu. Unaona Zedianto
Yeah, Zedianto.
na unaona ngoma kama Nenda Kamwambie. Diamond pia, Diamond namuelewa commercially. Diamond unajua yeye ametaka kuinua bendera ya Tanzania na East Africa.
Tanzania.
Sasa yeye ako kwa very tricky spot as a leader in the industry. Anatakikana kuisukuma nje. Sasa unaona alianza na Davido. And ako na ile amepewa ile nini ya kuipeleka muziki wa East Africa ama wa Bongo nje. So yeye namuelewa. Lazima aende apige na Fally Ipupa, apige na Koffi, apige na Davido, namuelewa.
Yeah.
Ila wabongo pia wa maintain. Tusiende si wote. Pole pole tu. Pole pole tu. Harmonize amejaribu kibongo. Kibongo. Bongo ni sauti nyororo. Bongo ni Matonya. Ushaelewa? Bongo ni huyu amekuja Kenya juzi. Kidato. Ha?
Nani?
Malo.
Ah, Malo eh. Ah, Malo. Ah, yupo Kenya?
By the way. Alikuwa last month.
Ah, okay.
Nimechoka ku yeah? So ni nyororo alafu ni high, ni kama kindi. Ni very nini. So Mbosso, Harmonize, Rayvanny washikilie pale, wa balance. Diamond aende. Yeye aende akinini akiprepare barabara. Ushaelewa?
Okay. Lakini inakuwa ngumu sana kwa sababu wakimwangalia kaka yao Diamond, mziki unamfanya aende mbele, unamuingizia hela ni huo.
Oh yeah. Ni huo.
Kwa hiyo lazima
So pia wanachanganya wasema ndio hii hapa.
wanaona biashara iko wapi. Kwa hiyo okay.
So tu balance basi. Tusije tukapiga mapiano zote.
Okay.
50%, 30% mapiano.
Okay. Nafikiri ushauri mzuri sana huo. Eric amewapa wasanii wa Tanzania. Tusiwe busy sana na piano. Itafika wakati mambo yatabadilika.
Kenya tulitufanyikia. Mimi naongea from experience.
Yeah. Yeah.
Kabla tuipoteze tulikuwa juu.
Yeah.
Tukaanza kuiga tukakuwa juu zaidi.
Baadaye mambo yakawa tofauti.
Hatuna identity.
Nataka uniambie mtazamo wako ni upi baada ya ile show ambayo Simba kuperform pale, zikatokea vurugu, WILL PAUL, kila mtu akazungumza la kwake. Kuna ambao waka rise, wakaanza wakawa wanasema basi WILL PAUL aingie kwenye ushindani na Diamond, washindane kimuziki na vitu kama hivyo. Kuna ambao wakasema akithubutu labda washindane kimuziki na Diamond anaweza akapotea kwa sababu muziki unataka uwekezaji wa pesa nyingi sana. Yeye Simba anaweka pesa nyingi, je, Pozze ataweza? Nafikiri ni sawa kuwashindanisha wasanii wawili Simba na Pozze, na kwa mtazamo wako inaweza ikawa na afya?
Si sawa na ni sawa. Si sawa kwa sababu Diamond ameanza mbele ya Pozze, amewekeza kimuziki zaidi ya Pozze, ameinua vipaji zaidi ya Pozze. Sa kiheshima haifai. Kiheshima haifai kulinganisha Diamond na Pozze. Yeah? Kishowbiz, kiusanii ni sawa.
Okay.
Manake ile competition ndio mbwembwe, tunaita mbwembwe. Ndio showbiz, Pozze mwezi, ndio wewe huwezi Simba wewe. Wewe ni vipi feki, gold feki. Huwezi imba, piga show. Kweli wewe huna hela bwana. Wewe umevaa viatu the same jana, viatu leo, kesho, longi ni ile. Hiyo kiusanii ni sawa.
Okay.
Kishowbiz ni sawa.
Okay.
Inakubalika.
Okay.
Hata mimi nikimpata leo nani Kevin Hart, ndampelekana naye ndio nimbomoe, ndio tujengane ama nijenge.
Lazima umbomoe.
So kiusanii ni sawa, but kiheshima si sawa.
Okay. Okay, sawa, nafikiri hiyo iko sawa. Tumalizie na hili. Moja kati ya show yako kali ni Wife Material.
Yes.
Ilifanya poa sana, uko na warembo nini. Kuna ambao natamani sana kuona ile show na inaanza, inakuja.
Kurejea.
Kurejea. Eh?
Hey, wakati ule muda ule mpaka nikakonda mwanangu. Hey! Hey, ilikuwa noma.
Haikuwa rahisi, eh?
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi hata kidogo. Kuweka kina dada kwa room moja kama hii 15. We?
So tusitegemee kuona inarejea.
Hamna, hamna.
Okay.
Hamna. Hamna, nilijionea. But ila ilikuwa nzuri sana for also entertainment and showbiz.
Na wakati ule pia nilikuwa namtafuta bibi, si ndio hiyo ndio after Irene Uwoya na hiyo muda nilikuwa natafuta.
Yeah. Okay.
But ilikuwa experience poa sana hata kishowbiz pia.
Mm.
Maanake nilikuwa najaribu kuona vile naweza kuleta a reality show that is African.
Mm.
Ila ikaenda ikalipuka sasa, hata haikuwa African anymore.
Yeah.
Ikakuwa sasa contemporary, which bado ilikuwa sawa.
Mm.
Ilikuwa ni experience poa.
Okay. Nice. Hebu tuambie mavazi yako kama pilot si pilot.
Oh yeah. Mimi dream yangu ilikuwa ni kuwe pilot.
Ah.
Yes. Ya kwanza ikageuka ni kuwa daktari, ya pili ikageuka ni kuwe lawyer, kama kila mtoto tu.
Eh. Eh.
Sijui nini ilifanyika, sijui nilikosea wapi, yote yakafeli.
Yote akafeli.
Ila sasa nimepata muda, opportunity ya kuwa rubani kule Skyward, wananiita rubani.
Au Mm. Mm. Okay.
Hata ukija Kenya watasema captain.
Okay. Mm.
So nafurahia sana kule Skyward nikiitwa captain juu ni kama ndoto yangu moja imekuja kupita.
Mm. Mm.
So ukikuja Kenya sana sana utanipata either na hii ama black.
Mm.
Sasa zile niko job.
Ah, kweli kabisa.
Na mimi
Mm.
ndege naweza ipeleka.
Wewe. Mm.
Ndege iwe ni kuku, iwe ni bata, iwe ni hizi ndege za chini chini.
Aha, kumbe kukubata. Ah.
Zipeleka mbio sana.
Nikajua ndege ndege. Ah, kumbe ni kukubata.
Sio Skyward. Sio Skyward. Hizi ndege zingine kama ostrich, kama peacock.
Ah. Kwa hiyo kumbe ilikuwa malengo ni kuwa pilot, daktari.
Ilikuwa pilot, daktari, lawyer, nikarejea pilot.
Mm.
Sasa shida ilikuwa ni hapa hesabu.
Okay.
Hesabu nilianguka vibaya.
Yeah, lazima kidogo uwe fundi wa mahesabu.
Nilianguka vibaya.
Ikashindikana.
Ilikuwa vibaya, ilikuwa mbaya.
Au sio?
Kwa aibu.
Sasa Eric bwana, cha mwisho cha kushare na Watanzania, mashabiki zako, umesema una wiki moja hapa Tanzania.
Niko na wiki moja huko.
Umeona una lipi la kuambia?
Kwanza kuambia Watanzania kwa sasa, nataka kuhakikishia Watanzania kwamba sisi wanasarakasi, wana entertainment, tunafanya showbiz mingi.
Mm.
Mimi sasa nipo Tanzania, niko hapa SNS, naenda vituo vingine vya habari.
Mm.
Mimi ni Mtanzania.
Yeah.
Sasa hizi showbiz tunafanya wasije wakazichukulia personal.
Usikulie serious.
Ati Eric sasa umekosana na Diamond bana.
Kwani waga wanakuambia wako njiani? Ah.
Hata komentini wananiambia, hata kule town.
Ah.
Anaambia Eric bana, utafute Diamond mketi chini muyamalize sasa nyinyi ndugu bana.
Vipi bwana? Muyamalize. Eh.
Namwambia nani huyo hapa?
Mm.
Diamond mnaongea? Wewe bwana Abdul ndio huyo anaongea bwana. Shaelewa.
Okay.
Competition and showbiz equals money.
Mm. Nice.
So Watanzania wenzangu, ila mimi na Diamond na WILLY PAUL tupo salama, tupo sawa, ni entertainment tu.
Mm. Hiyo nzuri. Mm. Okay. Okay.
Hamna chuki.
Okay.
Hamna chuki.
Hapo kwenye siasa, na tunaona watu wengi wakitamani uwe mwanasiasa na vitu kama hivi, lakini uwepo wa AI umekuwa na changamoto kubwa sana. Of course unasaidia. Unajua sasa hivi kwa kutumia AI mambo yanakuwa rahisi sana. Unaweza ukapeleka tu mada fulani inakuandikia kabisa.
Alafu nakupa.
Inakurahisishia kazi. Ila kuna ambao pia wanaitumia vibaya. Umeona? Hasa kwenye siasa ukuta kuna namna ambapo vijana wanatengeneza hata kiongozi wa serikali anapostiwa mtandaoni, lakini ukiangalia muonekano wa ile picha ni kama kiongozi fulani. So hiyo pia inaleta sintofahamu kwa wananchi na vitu kama hivyo. Wewe pia tunaona kama siku hizi umepunguza spidi sana kuipiga serikali, ni kama vile watu wanahisi umenunuliwa.
Serikali.
Tukianza na AI, jinsi ambavyo inatumiwa tofauti na vijana.
Kwa sababu najua hii generation ni ya digital and they communicate digitally.
Mm.
Na mimi nahisi kwamba vijana wamefinyiliwa, hawana makazi, hawana mahela, hawana makao, hawana masomo.
Mm.
Wengi wao wako na depression. The only thing wanajua ni simu na laptop. So ni kama teenager akiwa na vijana Kenya kuna shida ya wazazi na wanao.
Mm.
Kuna vita ya wazazi. Viongozi ni wazazi, vijana ndio vijana, sivyo? So kuna mwanasiasa leo amesema monkey see, monkey do.
Mm.
Ni gavana kule. Amesema tusiwalaumu vijana.
Tujiulize hii tabia wametoa wapi?
Mm.
Wanatizama tu, wanasema nyinyi kama leo kuna mwanasiasa ametumia neno chafu sana kwa umati akitukana vijana.
Mm. Mm.
Sasa unajua sasa unashindwa wapi ndio wapi, ushaelewa?
Mm.
So lazima kila mtu aelewe ama waelewane.
Okay.
Kuna kitu vijana wanataka serikali ifanye. Serikali isipofanya, that's the only way wanaweza kuexpress anger, message yao ni kwa mtandao tu.
Mm.
Sisemi ni kitu nzuri, but nasema they are crying out.
Okay.
Yeah, wanataka kusikilizwa. So wanaona tukikuweka kwa jeneza au unatusikiza, tumweke tena. Tumweke hii ina work.
Nimeona picha ya waziri wa ulinzi pia ametengenezewa,
Na imagine alisema jana, alikuja akasema amestop hiyo tabia ya kuweka.
waziri wa ulinzi wa Kenya.
Sasa leo amewekwa. Ushaelewa? Sasa swali ni amewekwa na nani?
Mm.
Unaona? So kuna shida lazima tutatue. Kuna shida lazima tutatue.
Haikupi pressure, haikuogopeshi?
Inakupeshi mimi.
Kwa sababu unaona ambacho wanapitia viongozi wa siasa na wananchi wa Kenya, na wewe sasa mwisho wa siku ukiwepo huko.
Unajua tunataka uongozi upya.
Mm.
Hatuna mimi nitakwambia hatuna viongozi Kenya, tuna wanasiasa. We have politicians. Hatuna uongozi. Hatuna viongozi, tuko na wanasiasa. Tuko na wasanii.
Mm.
Wale ni watu wa showbiz. Vitu wanasema na vitu wanatenda tofauti.
Okay.
Ushaona venye msanii anakuambia nimenunua ndege, alafu unajua hajanunua ndege.
Mm.
So I think shida kubwa na viongozi wetu ni urongo. Tumekuwa na culture ya kusema mimi mkinichagua nita. Sasa imefika epic, imefika sasa climax. So wananchi wamekataa.
Okay.
Kwa sasa hata mwanasiasa akiongea watu wanamwambia hapana, uongo, uongo, hiyo ni uongo.
Uongo.
Hii vita ni wananchi watashinda mwanangu. Sio viongozi.
Sasa umesema ukiona labda kijana amemtengeneza kiongozi fulani kwa kupitia AI, ni kwamba kuna ujumbe labda wanataka wao wasikilizwe.
Yes.
Huoni kama pengine hiyo ikiachwa ikiendelea, kuna baadhi ya watu ambao hawana nia njema,
Okay. Watachukua advantage.
hiyo nafasi yeye kuwaharibia viongozi au kutumwa na watu wengine, inaweza ikawa shida hiyo hata kwa ambao hawana makosa viongozi.
Wanachagua wana Kenya wana hekima sana, wako na akili sana.
Mm. Okay.
Wanajua nani wanafanyia hivyo. Jua wanaona, unaona, wanaona.
Mm.
Kwa ile swali ya kusema kwamba nimenyamaza sana kwa upande wa harakati, ule muda nilikuwa na
Mm. Mm. Wamekununua nini?
mimi nafurahi sana. Ule muda kwa miaka mmoja nilikuwa naamka naoga naenda kuandamana. One man.
Mm.
Naenda parliament leo, kesho naenda mjini, kesho kutwa naenda sijui na mkokoteni, kesho ngine najifanya najinyonga, kesho ngine niko na mama mboga, kesho ngine niko na vijana wamejipaka mafuta. Kwa mwaka mmoja nikakaa mwenda wazi.
Ndo azimu.
Watu wakanitukana akasema wewe comedy iliisha. Wewe sasa unatafuta clout, uliisha bana, kubali.
Mm.
Mwaka mmoja.
Mm. Mmoja.
Sasa ikaja hawa Gen Z na Wakenya wakanijoin. Mimi nikasema hey, ndio hiyo sasa. Nikatafuta juice, popcorn, nikasema wacha nitizame sinema sasa.
Ukapumzika, ukawaacha vijana.
Sasa nikasema wao ndio wale.
Mm.
Nikafurahi. So nikasema wacha mimi nichukue popcorn.
Mm.
Hata mimi ni watch movie sasa.
Okay.
Ushaelewa? Ni time yangu ya kuenjoy. Ule muda nilikuwa nafungwa, nashikwa, napigwa, walikuwa wanatizama.
Mm.
Sasa nimefurahia kwamba wamenijoin. Sasa nawapea space.
Okay.
Pia wachukue tear gas kidogo, ya, washikwe shikwe kidogo, ushaelewa?
Mm.
Ili tukija tukaungana tena. Sasa tumeelewana, tumeheshimiana. Sema Eriko, wengi wananiambia, bro, nakutana nao taona bro, hata ongei.
Mm. Mm. Mm.
Eriko.
Nakupa salute.
Alafu anaenda zake. Sema bro, uliona mbali.
Mm.
Mimi naitwa, nimeenda. So naomba sawa. Sasa ni muda wa Kenya pia kupigania Kenya.
Mm.
Mtu mmoja hawezi bana. Alafu si hata Usain Bolt akikimbia, akishinda hivi, hawezi kimbia tena.
Mm.
Akishapita tu na ameshinda goal, si anashika magoti, analala chini anapumua.
Mm.
So ni wakati wangu wa kuwatch.
Okay. Unawatazama tu kwanza.
So ni hope nimejibu hiyo. So wale wanadhani nimenyamaza, wacha nipunge hewa. Punge hewa. Hivyo.
Okay. Nilisahau moja la muhimu kabisa, la mwisho kabisa la umuhimu. Kenya ikitokea show pakiwa na wasanii wa kigeni, mara nyingi kunatokeaga vurugu.
Yes.
Lakini ikiwa show ambayo haina wasanii wa kigeni, ni nadra sana kuona kunatokea vurugu. Juzi yule msanii wa Jamaica
Soul Fest. Oh, Shenseea.
alishindwa kuperform pakatokea vurugu pale na vitu kama hivyo. Wakasema labda watu wa Kenya hawataki ile wasanii wa kigeni kuja nyumbani pale kupata nafasi na vitu kama hivyo.
That's why nafanya research. Nafanya research na show 14th February Valentine's na WILLY PAUL. Ni show ya Kikenya, ya Mkenya na ya Wakenya. Na kuhakikishia na nitarejea hapo Simulizi. Hakutakuwa na vurugu.
Okay.
Sijui kwa nini. Hata Bien amesema juzi.
Watasema kwa sababu hakuna labda msanii wa kigeni kutoka nje.
Pengine. Pengine.
So why pakiwa na wageni wanafanya vurugu?
Sijui.
Ni hawataki wasanii wa kigeni kuperform Kenya?
Sidhani ni hivyo. I think kwa Kenya muziki ya Kenya huwezi linganisha na Bongo. Nimekuambia Bongo iko juu sana. Na sasa Wakenya wanajaribu kuinuka kimuziki. Hawapo. Mimi ni Mkenya nakwambia hatupo. Nyinyi mpo juu. So I think kuna pia hiyo feeling ya can we Wakenya wanataka kuikuza, kuirejesha.
Ya muziki wao, yeah.
So hawaisemi, hawaelewi, lakini tunajiuliza mbona. So pengine ni wana express juu zote nne zimefuatana, zote hazija succeed. Kulikuwa na hiyo ya Diamond, kulikuwa na hiyo wakati wa Diamond pia kulikuwa na huyu Mjamaika, huyu msichana sijui anaitwa nani. So sijui ni kwa nini, lakini kiukweli sijaelewa mimi. Hata tumeongelelea jana na manager wangu.
Okay.
Lakini I think kuna factors. Nataka kuona na show WILLY PAUL.
Okay. Yeah.
Juu wanakuja wanasemanga wana occupy. Wanakuja wanaruka juu, wanaingia by force.
Yeah.
So mimi pia nafanya research, nataka kuona kama hatuzuia mtu, hatutakashifu mtu, tutaweka tu show.
Okay. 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 Bro, karibu sana bwana.
Asante bro, nashukuru.
Anytime, anytime.
Thank you my brother. I'm happy to be here for the very first time, nitarejea tena.
Karibu sana.
Asante.
Okay. Niite Esco na asante kwa kuona sisi.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.